Shafii, mbie tu licha kwamba tumedhamini wa Ndondo katika sisi, licha Wasafi Bet kudhamini Ndondo, lakini pia nimkaribishe rasmi kangu SHAFII DAUDA kama mwanafamilia kwenye Wasafi Bet. Niliwaambia Wasafi Bet raundi hii tumeleta vyuma vigongo ambao ukizungumzia soka hakuwezi hata kuwataja. Au karibu sana.
Asante. Kwanza kabisa niwashukuru wanahabari wenzangu kwa kuwa sehemu ya hili tukio kubwa la kihistoria la ushirikiano wa kibiashara kati ya brands tofauti tofauti, SHAFII DAUDA, Ndondo Cup, Wasafi Bet. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa siku ya leo, na baada hapo nitumie fursa hii kumshukuru Diamond kwa kuendelea kusupport initiative za vijana ambao wapo mtaani na wanajaribu kupambana ili waweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Amekuwa pioneer, na ni kwa sababu labda, na ndo sababu, sio kwa sababu, ndo sababu ndo ulipotokea. Na sisi wengine wote tumetoka mitaa tofauti tofauti. Sisi ukiangalia asilimia kubwa ambao tuko kwenye industry ya entertainment na michezo ni watu wa kawaida ambao tumeanza au tumetokea kwenye a very humble beginning. Na passion tulizokuwa nazo ndo zimetudrive tumefika hapa tulipo. Nakumbuka mimi nakutana na Edo, Edo alinitangulia kwenye tasnia. Wakati naenda Channel 10 kwa mara ya kwanza naenda kufanya analysis pale, nilikutana na Salum Mwalimu. Wakati huo niko chuo FM, Salum Mwalimu naye akiwa ameingia amejoin first year, mimi nikiwa second year. Ananiambia amekuja chuoni pale amekuta mimi naongoza na kieneo changu cha kuangalia mpira, kwa sababu mimi mpira ni sehemu ya maisha yangu. Popote nitakapokuwa lazima miundombinu ya soka ipewe kipaumbele. Kwa hiyo wakati amekuja nafanya kazi Channel 10 by then, Salum Mwalimu ni kwa sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa Chadema, wakati huo akiwa mwandishi wa Channel 10. Akaniambia, bwana, nimesikia bwana unapenda mpira, unafuatilia sana mpira wa nje. Ilikuwa ni FA Cup, mechi kati ya Newcastle United na Reading, kama nitakuwa kumbukumbu zangu ziko sahihi. Ananipeka pale namkuta mwamba pale Katuna, katoka zake Japani, sio ametoka kubeba magunia huko Japani huko. Nimemkuta Katuna pale ananikaribisha. Miedo alinikaribisha, nafikiri watu wengi walikuwa hawajui hilo. Kwa ndo tunaanza kufanya analysis ile game. Mimi ndo game yangu ya historia, Newcastle United round ya 4 na Reading, timu ambayo ilikuwa ni wale wanaitwaje wale watu wa mabomba wale maplamba wale, sio? Newcastle alishinda 2-0, Alan Shearer alifunga bao siku hiyo. Kwa hiyo tokea wakati huo tumeendeleza harakati, tumefika hapa tulipofika kwa sababu kuna watu ambao walitushika. Hatukuenda sisi wenyewe mpaka hapa tulipofika. Kuna watu ambao waliweka effort, kuna watu ambao waliona jitihada zetu wakatusaidia tukafika hapa. Kwa hiyo na sisi hatuna kitu kingine zaidi ya kufanya the same, kama ambavyo nafikiri Diamond atakubaliana na mimi. Amefika hapa kwa sababu ya kuna watu waliomwezesha kufika hapa. Kwa hiyo na ndio maana na yeye anarudisha pia kwa kujaribu kusupport vijana wengine wenyewe watoke wafike mbali, kwa sababu tunahitajiana kwenye hizi harakati. Kwa hiyo tulipokutana kwenye mazungumzo tukaona kuna haja ya kusapotiana kwa sababu kuna msemo mmoja unasema peke yako unaweza ukafika safari, si ndio? Kwa kupambana sana, lakini mkiwa wengi safari inaweza kuwa fupi. Kwa hiyo tukasema tuungane pamoja kwenye hili jambo ambalo linaonekana kwa pamoja ni jambo ambalo tunashare mawazo yanayofanana. Ndondo ni platform, everybody knows, kila mtu anajua. Huu ni mwaka wa 9. Kwa miaka yote 8 waandishi wa habari wote wanaijua. Vijana ni wengi ambao wametoka wameweza kubadilika. Leo nimekutana na ndugu yangu Momo Sissoko. Watu wengi hawajui Momo kacheza Ndondo ya kwanza akiwa na timu ya Ilikuwa Muheza na timu moja kutoka Tabata, Kongo, timu ya Kariakoo, si ndio? Ilikuwa ni mwaka 2015 16, 2015 Benjamin Mkapa. Timu ya Momo ilishinda goli 6-0. Momo alifunga mabao 5. Ni kweli. Rekodi yake hiyo rekodi ilisimama na mpaka leo hii ni rekodi ya ndondo ya mchezaji aliyefunga mabao mengi kwenye mechi moja. Ikaja ikafikiwa na Idi Nado akiwa Misosi. Alifunga goli 5 pale Kinesi, nafikiri ilikuwa mechi Kinesi pale. Idi Nado alifunga goli 5 akawa ameifikia rekodi ya Momo. Wakati Nado anapambana kuweka rekodi yake, dakika 90 zikamalizika. Kwa hiyo rekodi ya mchezaji kufunga magoli mengi kwenye mchezo mmoja ya Ndondo Cup inashikiliwa na wachezaji wawili. Mmoja anaitwa Momo na mwingine anaitwa Idi Selemani almaarufu kama Nado. Nimemzungumzia unajua Idi Nado yeye ameendelea, nafikiri kila mtu anamjua sasa hivi Idi Nado ni nani. Ni zao la ndondo kabisa kutoka chini na timu yake ya Makumba wauza spare pale Ilala pale wakati ule. Through the platform ameweza kumanage mpaka kucheza timu ya taifa. Wapo wengi sana ambao wamepita wamefika hapa walipofika. Kwa hiyo lengo ni kutengeneza daraja kwa vijana wenye talent wako mtaani lakini hawajui waanzie wapi. Then imeweza kufika hapo. Wasafi Bet kupitia bingwa la kitaa. Nimemsikia hapo Diamond akizungumzia namna ya kuwawezesha vijana walioko mtaani ili waweze kutumia hiyo platform ya bingwa la kitaa, I mean bingwa la mtaa, waweze kuonyesha talent zao ili waweze kupiga hatua mbele. Kwa hiyo ni mawazo ambayo yanafanana. Tukaona na sisi kwa sababu lengo ni moja zuri positive la kusapoti jamii inayotuzunguka, hebu tujoin nguvu pamoja kwa ajili ya kuwasaidia vijana wenzetu wa Tanzania wenzetu. Kwa hiyo tutakuwa pamoja kama alivyosema na Mkazuzu kama mratibu wa Ndondo Cup atakuja kutueleza imefika wapi, inaelekea wapi, ila mimi nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kueleza furaha yangu ya kuwa sehemu ya Wasafi Bet, kuungana na Legend Edo Kumwembe, wapiga kelele, wachongaji wale wana dunia yao, mimi sitaki hata niwazungumzie. Kwa hiyo kwa hayo machache, kama nilivyosema, Mkazuzu atakuja kuzungumza in details kuhusiana na ndondo ilipofika na inapoelekea. Mimi nimalize kwa kuwashukuru ambassadors wenzangu wote na ni wa promise kwamba tutashirikiana. Unajua mafanikio makubwa yanatokana na ushindi wa pamoja wa mtu mmoja mmoja. Umeelewa? Lakini mafanikio ya kusuasua ni juhudi za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nikimaanisha kwamba tukijoin up hizi nguvu pamoja kwa hii timu, sisi tutashinda matrebo, tutashinda mataji. Lakini ikiwa ni uwezo wa mtu mmoja, anaweza kuwa mfungaji bora alafu timu imeshuka daraja. Umeelewa? Sisi hatutafuti mfungaji bora, tunatafuta ubingwa mwisho wa msimu, tunyanyue makwapa. Asanteni sana.
Na ndio maana tunasema bingwa la.